Na kwingineko, shule ya msingi ya Olympic eneo la Kibra katika kaunti ya Nairobi inakadiria hasara kubwa baada ya waandamanaji wa NASA kuvamia na kuiba mali yenye thamani isiyojulikana. Kulingana na usimamizi wa shule na kuwa kundi la watu lilivamia na kubomoa ua kwenye maandamano baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa. Jeff Khaemba na habari kamili.
Huku watahiniwa wa darasa la 8 wakianza mtihani wao wa kitaifa wa KCPE hii leo, watahiniwa wa shule ya msingi ya Olympic katika mtaa wa mabanda wa Kibra wanaendelea kukadiria hasara kubwa kutokana na maandamano ya wafuasi wa muungano wa NASA. Kulingana na naibu mwalimu mkuu Doris Musamali ni kuwa kundi la watu lisilojulikana lilivamia shule hiyo na kuiba chakula.
Tuseme ya kwamba japo kuwa kumekuwa na mbio haswa huku Kibra kwa sababu ya wafuasi wa NASA, wanafunzi wetu tumewatayarisha vilivyo. Chakula ambacho tulipoteza ni chakula magunia 200 na kitu, pamoja na maharagwe na mafuta, kwa sababu kwa siku wanafunzi huwa tunawapikia mahindi gunia 12, maharagwe gunia 4, hiyo ni gunia 16, na mafuta tunatumia lita 20.
Hata hivyo, licha ya vurugu na maandamano ya kila wakati, hali hiyo haijawazuia watahiniwa kukalia mtihani wao. Shule ya Olympic inayo idadi ya zaidi ya wanafunzi 5,000. Mwaka huu watahiniwa ni 536 na huenda ikapanda mwaka ujao.
Tuna watahiniwa 537. Mwaka uliopita tulikuwa na watahiniwa 483. Hivyo basi mwaka huu wameweza kuongezeka.
Musamali anasema kuwa zaidi ya madarasa 28 yanatumiwa na watahiniwa, hasa wakiwemo wale wa shule za kibinafsi. Usimamizi wa shule kwa sasa unaitaka serikali kuingilia kati angalau kuwapa wanafunzi hawa mazingira bora ya kusomea.
Changamoto ya kwanza ni haswa wa chakula, kwa sababu wanafunzi wakikosa chakula inakuwa ni vigumu mno wao kuja shule.
Inadaiwa kuwa idadi kubwa katika shule hii inatokana na matokeo bora kila mwaka. Licha ya cheche za kisiasa kushamiri nchini Kenya, watahiniwa katika shule ya msingi ya Olympic eneo la Kibra wamejitahidi vilivyo kuweza kupita kibarua hiki. Kando na shule hii ya Olympic, wanabiashara jirani vilevile ni miongoni mwa wale waliopata hasara baada ya mkasa wa moto kuzuka wakati wa maandamano. Hii ilikuwa ni baada ya tume ya IEBC kumtangaza mshindi wa urais kwenye uchaguzi wa marudio uliotangazwa hapo jana.
We operate a salon, a chemist, a loss probably about 200,000, 300,000.
Mapolisi walikuja before even the announcement, mapolisi walikuja lori ngapi? Lori tatu. Sisi hapa Kibera hata tufiki 1 million, tuko like 40,000 people. But tuliletwa 3 lorries of policemen wanakuja hapa hivi kutu provoke.
Wafanyabiashara wanasema kutokana na cheche za kisiasa nchini Kenya bado hawajapata moyo wa kukarabati biashara zao. Tete inazidi kushuhudiwa katika mtaa wa Kibra baada ya mkasa wa moto kuzuka na kuweza kuteketeza mali isiyojulikana, na kama unavyotizama nyuma yangu ni majivu pekee yaliyosalia. Swali linalosalia ni iwapo wanabiashara hawa wataweza kurejesha biashara zao kwa njia ya kawaida. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.